Lavalava is back kwenye Bongo Flava na tayari ameshatangaza tarehe ya kutoka kwa ngoma yake mpya. Kama utakumbuka, wewe ni shabiki namba moja wa Lavalava, utakumbuka kwamba mara ya mwisho tumemwona ameupload video, kama sijakosea itakuwa ni kama takriban miezi 10 iliyopita. Aliupload video ya mwisho ilikuwa ni Dash Dash ambayo ni Lavalava. Mpaka sasa hivi video ina 7 million views, na inaweza kuwa labda ndio video ya mwisho kutoka kwa Lavalava kama sijakosea. So pakawa na minong'ono mingi sana kwamba huyu jamaa either anataka kuondoka WCB Wasafi kwa sababu amekaa kimya kwa muda mrefu. Watu wakaanza kufananisha story yake na story ya Mavoko, unakaa kimya kwa muda mrefu bila kutoa ngoma chini ya lebo, so maybe upo njiani kuondoka. Na Lavalava akawa kimya sana, lakini tukaanza kumuona yuko na mzungu wake, akaanza kula bata na mzungu wake.
Oh yeah.
So watu wakaanza sana kusema bana, Lavalava uko too busy kwenye mapenzi, uko too busy kwenye mahusiano na huyo mzungu wako badala ya kuzama studio na kurekodi ngoma. Bado Lavalava anakaa kimya, but this week ametangaza rasmi kwamba anatoa kazi mpya na ameshatoa kionjo cha hiyo ngoma. Basically ni kama sekunde chache tu ya hiyo ngoma na ni kama challenge pia ambayo ni TAJIRI Challenge. Inaonekana kama ni ngoma fulani hivi ya AMAPIANO na wanafanya ishara ya kupokea simu hello. So hii inaweza ikawa ndo ngoma mpya ya Lavalava, right?
Yeah, hiyo ni ngoma mpya ambayo kwa upande wake ye kaitanguliza hivyo, lakini ni ujio ambao watu wengi sana kwanza walikuwa wanaisubiri. Alafu ujio huo watu waliokuwa wanausubiri, mwisho wa siku tunaona ndo amekuja na AMAPIANO hiyo hapo. Lakini mwisho wa siku sijajua kwamba watu wataipokea vipi.
Yes, kwa sababu tunavyomfahamu Lavalava alikuwa ni mwimbaji, he's a singer, umeshaelewa, na ni miongoni pia mwa waandishi wazuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kama ni comeback yake kubwa ambayo watu walikuwa wanaitegemea, maybe ilikuwa ni ngoma tofauti kabisa ya kuimba, alafu ndo AMAPIANO ije.
Yeah.
Lakini mimi kama mtu ambaye nimekuwa shabiki wa Lavalava since day one, sikutegemea kwamba comeback yake kubwa itakuwa ni AMAPIANO. Yeah.
Yeah, kwanza kitu cha kwanza watu hawajamzoea kwenye mziki huo. Hawajazoea kumuona kwamba Lavalava ni mtu ambaye anahusika na ngoma za kuchezeka kama mapiano.
Yeah. Yeah.
Lakini tunaona kwanza ametanguliza naye amekuja kwanza ni challenge. You see?
Yeah.
Kwa hiyo kuja na challenge ni kitu kingine kwamba anataka kuonyesha kwamba naye atakuwa kama dancer as in, maana AMAPIANO ni mziki wa kuchezeka.
Wa kuchezeka, so atabidi awe na dance zaidi pia kwenye muziki wake.
Yeah.
But anyway, we can't wait kuona hiyo comeback mpya ya Lavalava. At the same time, I hope atakuwa na ngoma zaidi ya moja, nikimaanisha either atatoa EP, extended playlist ambayo inaweza kuwa na ngoma 6. Videos zinaweza zikawa pia ziko tayari, kwa sababu promo ambayo anabidi afanye ni promo kubwa, lakini pia anabidi aanze kuapprove watu kwamba bado anaweza kufanya kile ambacho anaweza kufanya chini ya lebo kubwa kama WCB, okay?
Yeah.
At the same time, kwa sababu Diamond tayari ameshatizi ngoma mpya, so hatujui je Diamond atampisha kwanza Lavalava atoe yake alafu ndo yeye afyatue yake, au Diamond ataanza kufyatua yake kumtengenezea njia Lavalava. One way or another, ndani ya mwezi huu wa 6 ngoma mbili kubwa kutoka WCB Wasafi zitatoka. Ngoma moja itakuwa ni ya Diamond na nyingine ya Lavalava.
Yeah. Kwa hiyo ni watu tunasubiria, maana mwisho wa siku kuna mashabiki wa Lavalava lakini pia kuna mashabiki wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hii fan base ya Lavalava ni kubwa na inajitosheleza pia kwa yeye kujipromote kama single artist kutokea WCB. Kwa hiyo kwa upande pia wa Diamond kuachia hiyo kazi naye ni muda wake. Kwa hiyo kwa mashabiki zoezi limebaki kwao kwa hizi ngoma ambazo zinategemewa kutoka.
Yeah. Okay.
Yeah.